Labda naweza kaipa.
Anyways, Tattoo zako zina maana gani?
Tattoo zangu hizi zote zinamuelezea mamangu Oliver. Ya, kwa hiyo kila kitu hapa kinamuelezea yeye kwa sababu alifariki mwezi wa 9 mnamo 2019. Kwa hiyo ndo ulikuwa mwanzo wangu wa kuchora tattoo.
Pole sana.
Kwa hiyo hapa kila kitu kinamuelezea mama. Kasoro hii tu, hii new chapter ni brand yangu mimi. Inasema struggle, pray God and cool. Ila hizi zingine zote zinamuelezea mamangu mzazi. Hii ni saa, huu ni muda, yani ni dakika na saa ambayo alifariki. Yeah.
Na ndo tattoo pekee ulizonazo au kuna nyingine?
Ni hizi hapa, hizi hapa na hii hapa.
Umemchora mpenzi wako?
Zote zinamuelezea mamangu. Yeah.
Mpenzi wako hujafikia hatua ya kumchora.
Siwezi kufikia hiyo hatua na sitothubutu.
He?
Kwa nini?
Yule ni mpenzi wangu. Yule ni mpenzi wangu, alafu sisi ni binadamu. Kuna kukoseana, kuna kupatana. Siku tutakoseana pabaya, ataondoka. Nitafanya nini kuhusu tattoo yake?
Unaigeuza hiyo.
Unaweza kumlipia ada mpenzi wake akamsomesha. Unaweza kumsomesha mpenzi wako.
Hiyo haiwezekani kwa sababu nina mifano hiyo nyumbani kwetu, mitaani kwetu huko.
Mpenzi asomeshwe.
Kuna mwanangu alisomesha mpenzi wake kuanzia kidato cha pili.
Kiufupi wewe umgharamii chochote.
Anamgharamia katika kumthamini kama mpenzi wangu katika mavazi, saluni, hivyo ndo nitakavyoweza kumsupport.
Saluni nini? Azidi kuvutia wengine.
Lakini sio nikachukue inki nikamwandika. Hiyo ni ngumu sana.
Anyway, sawa Brown. Nafikiri una yes tatu. So all the best.
Shukrani sana.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.